Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, yani Tanzania Revenue Authority, yafanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 22.28 kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Juni mwaka 2022. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili inasema kwamba Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, yani Tanzania Revenue Authority, imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 22.28 kuanzia mwezi Julai mwaka 2021 hadi mwezi Juni mwaka 2022 ndani ya mwaka wa fedha 2021-2022, ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 99.22 ya lengo la makusanyo ya shilingi trilioni 22.45. Aidha, kamishna mkuu wa TRA Bwana Alphayo Kidata amesema makusanyo hayo ni ongezeko la kiasi cha shilingi trilioni 4.13 ikilinganishwa na kiwango cha makusanyo cha shilingi trilioni 18.15 kilichofikiwa kwenye kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Kamishna Alphayo Kidata amesema kwa mwezi Juni mwaka 2022 pekee TRA imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.32 tofauti na lengo walilokuwa wamejiwekea la kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 2.05, ongezeko ambalo ni sawa na ufanisi wa asilimia 113.17, ambapo amesisitiza kwamba makusanyo haya ya mwezi Juni mwaka 2022 ni ukuaji wa asilimia 24.81 ikilinganishwa na makusanyo ya mwezi Juni mwaka 2021. Kamishna Kidata ameongeza kuwa ufanisi huu wa kiutendaji ni matokeo ya kuendelea kuimarika kwa matumizi ya mifuko ya kielektroniki katika usimamizi na ukusanyaji wa kodi, mazingira ya ufanyaji biashara nchini Tanzania na mwenendo wa ulipaji kodi kwa hiari, uboreshwaji wa mahusiano kati ya TRA na walipa kodi, utatuzi wa migogoro ya kodi nje ya mahakama na kuongezeka kwa kiwango cha uhamasishaji na utoaji elimu kwa mlipa kodi kwa njia mbalimbali. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu mkuu wa habari hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.